Leo jioni hii mimi naitwa Ali Mazu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Damien Evans. Alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kuhimiza wakazi wa Mlimani kudumisha amani na utulivu hata baada ya kuyumbayumba kisiasa. Akizungumza kwenye hafla ya mazishi ya mke wa mwanabiashara mmoja katika eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, naibu wa rais vilevile amezitaka mamlaka zinazosimamia wahudumu wa afya kuwa waangalifu zaidi katika kuhakikisha kanuni zote za kusajili vituo vya matibabu. Viongozi walioandamana naye wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko alimtaka Mheshimiwa Rigathi Gachagua kusalia imara katika mahakama za sheria akipigania taaluma yake ya kisiasa.
And be honest. Some of us have gotten in a lot of trouble because of being truthful. But I want to tell you, even the Bible says, the truth shall set you free. I want to tell the people of our region not to get worried. Many people are calling me, oh, what's going to happen? Please, don't worry. Our community is very unique, and many people are shocked. We expected people to go to the streets, lighting bonfires, destroying the vehicles, shouting. No, that is not who we are. These people don't know us well. Us, when we feel offended, we feel bad, we keep quiet. Si ndio? Mtaendelea kunyamaza? Keep quiet. Say nothing. And if you feel so strongly you must express yourself, do it through song and dance.
2027 itakupata hapo. Kwa hivyo utakuwa kwa ballot, usidanganywe na mtu yoyote ule. Lakini usikimbie sana, enda tu pole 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 pole, ndio tuone Mungu kama atafanya haki.